Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Leo Mpenja TV tumetembelea mpaka maeneo ya Kibaha na huu mtaa bwana unaitwa Mwenda Pole, na nimekuja kuonana na moja kati ya washabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club, na hii ni kuelekea Kariakoo Derby ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi huu wa 12 mwaka 2021 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Na si wengine hawa ni Kigelegele pamoja na Mack Yanga, ni moja kati ya washabiki ambao hawa mimi naweza nikasema katika swala zima la ushabiki wanaifanya kazi yao vizuri. Wanasema pwete ya pwete tumeipenda wenyewe, wacha ituue. Ikiwa kauli mbiu ya mtani unaambiwa utajua hujui, siku ya Jumamosi dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Maki pamoja na Kigelegele huwa tunawaonaga tu uwanjani, lakini hatujui maisha yao yakoje, wanaishi wapi, wanaishi vipi na majirani zao, familia zao ziko vipi. Lakini kabla pia ya kuamua kushabikia Yanga walikuwa wanafanya kitu gani tofauti na ushabiki wa mpira, ni vitu gani ambavyo wanavifanya. Yote hayo utayajua kupitia interview ambayo nitakwenda kufanya nao na tutaenda kuongea nao pia. Tutaongea na majirani ambao wanazunguka familia zao, mambo yanakwendaje kwendaje. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. KF Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Endelea kukaa na sisi, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV. Nimeelekezwa, nimeambiwa kwamba maeneo haya sio mbali, ndo naenda tuone ni kwa wapi hapa niweze kuwaona wenyeji wangu na hatimaye sasa tuanze kupiga zile stori zetu.
Wow, karibu.
Mambo Fresh.
Karibu.
Wewe kumbe Maki ni handsome hivyo eh?
Sasa unauliza jibu tena? Usiulize jibu.
Mimi sije kukuona ukiwa hivyo.
Sasa basi tuko kwenye kazi, unajua ukiwa kwenye kazi lazima kidogo ufanye kazi yako inahitajika. Ukiwa nyumbani kama hivyo unaonekana samboi. Ah, msinitake jana na mke wangu.
Mbwe sitaki kazi yake. Unasemaje Kigelegele? Shwari kabisa.
Shwari, tunakukaribisha sana mtaani kwetu. Kama hivi leo umetubamba, umefika kwetu, nadhani utaenjoy, utaupenda zaidi tena mtaa wetu.
Nitaenjoy na nitaupenda zaidi mtaa kama vile ambavyo Kigelegele anasema pamoja na Maki. Jamani mmemwona Maki eh? Kasema msimpende jamani, ana mke wake na harusi. Anaruhusiwa kuongeza sijui haruhusiwi huyu eh? Maki uruhusi kuongeza eh?
Kuongeza kwa dini yetu ya Kiislamu.
Sema shemeji yule.
Kama Muislamu.
Kwa dini yetu ya Kiislamu unafaa kuongeza.
Mbona yongeongea kioga hivi? Eh? Naona watoto wanafurahi kweli kweli jamani.
Watoto yani unajua sio tu uwanjani, yani sisi jinsi tunavyoishi huwa tunaishi, watoto tunaishi nao vizuri, wakubwa, yani kila lika la tofauti tofauti, mzee, kijana, nini, yani sisi tunakuja tunakubalika. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto najua huyu naongea naye lugha gani, napokuwa na mzee najua huyu nitaongea naye kwa lugha gani, nikiwa na saizi yangu oyo oyo oyo, tajua tutaongea naye vipi. Kwa hiyo ndio maana unatukuta sisi yani tunapendwa na watu wa rika zote. Ewa.
Mimi nimefurahi kukutana na nyinyi, kuja kujua mtaa mnaoishi, kwa sababu watu mara nyingi wanakuwa wanaoneni tu uwanjani. Lakini leo na imani kwamba kupitia haya mahojiano na Mpenja TV watajua vitu vingi sana kutoka kwenu Maki pamoja na Kigelegele.
Kabisa.
Jamani tumefika. Wenyeji wangu ni kama hawa ambao mmewaona, Maki pamoja na Kigelegele. Hii ni pacha ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Bwana tupeni kidogo.
Lile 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 lile
papa, hasira ya nini papa, wataka kuniua bure papa, we unanizeeka Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani, chukia nini kati yangu mimi na wewe? We unanizeeka Msimbazi, mimi na Kibwana Shomari Jangwani, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa papa. I love you Yanga. Mwah.
Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. I love you Yanga. Mwah. Anunila
Anuna.
Karibu sana mtaani kwetu Mpenja TV. Karibu, utaenjoy, utafurahi na utaupenda zaidi mtaa wetu. Umekutana na sisi.
Mijembe, mipacha.
Mijembe, yani ndio maana tunamsema tunasema kwamba anunile hanuna.
Hanuna.
Yani umekutana na majembe kiukweli Mpenja, utaenjoy zaidi kwa sababu umeona vitoto kama hivi Mpenja.
Unaona kama hivi watoto vinafurahi tu, vinaenjoy.
Umeviona vinavyofurahi. Vinaenjoy vizuri, ndio maana sio waga sehemu wote tunapokaa kuna kuwa sehemu yenye amani na mshikamano kwa sababu na upendo, kwa sababu tunapokuwa na watoto kama hawa jinsi wanavyotujalijali kidogo, na sisi ndio maana tunakuwa tunaongeza bidii vitu vyetu ambavyo tunavyofanya uwanjani, na ndio maana waga wengi wanavipenda sana.
Na
Nafikiri utaenjoy sana sister, karibu sana, tuendelee kuangalia mtaa wetu vizuri.
Maki pamoja na Kigelegele ni vipenzi vya watoto jamani, kama mnavyoona watoto ni baraka. Malaika hawa wanafurahi kweli kweli baada ya kuwaona Kigelegele pamoja na Maki.
Wewe waandishi wa habari tunakuwaga nao katika harakati zetu huko za uhamasishaji wa klabu yetu ya Young Africans pamoja na michezo tu kwa ujumla Tanzania. Kwa hiyo wametutembelea leo hapa, tupige story kwa pamoja, tutaongea nao na nyinyi pia mtaongea nao.
Bwana sister, bila kusahau bwana, mtaani kwetu leo kuna mtoto mmoja Yanga huyo, naye ana vitu vyake.
Acha wewe.
Kidogo naona kama dogo, njoo kidogo. Naona kidogo kama kuna vitu anataka kuvitoa toa hapa.
Na mambo yake.
Hatari huyo.
Hatari mta hatari.
Wewe msikie.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Abrahmani Juma.
Hebu tumesikia una vitu vyako bwana, hebu tupe vile vitu vyako.
Sawa.
Moja hicho.
Hiki ni king'ola cha Yanga.
Ewa.
Pisha njia.
Yanga akiwa anaingia hiyo.
Ya.
Unaitwa nani?
Abrahmani Juma.
We, hiki kipaji umezaliwa nacho ulijifunza?
Mimi nilijifunza.
Ulimuona nani?
Yaani mimi nilikuwa kama hivi gari zikipita mimi nasikiliza na mimi nakuwa nafuatisha.
Tulieni, tulieni.
Ulikuwa unafuatisha tu, baada ya kufuatisha huko unasoma shule? Unasoma wapi?
Jitegemee, shule ya msingi Jitegemee.
Waga unafanyaga hivyo ukiwa na wanafunzi wenzako?
Hapana.
Yaani ukiwa nyumbani tu.
Yaani mimi nikiwa nyumbani.
Na mara nyingi unafanya hivyo ikiwa Yanga anacheza au inakuwaje?
Yanga inacheza, saa nyingine kama hivi Yanga haichezi nakuwa najikumbusha kumbusha. Nafanya mazoezi.
Nyumbani mama na baba wanakuambiaje ukiwa unafanya hivyo?
Yaani nyumbani mama na baba wananiambia niongeze bidii, maanake hiki kipaji kinaweza kikanipatia kipato cha maisha. Naona mimi naongezea bidii, yani kufanya kipaji hiki.
Hiki ni kipaji ambacho tumekutana nacho huku Kibaha, mtaa unaitwa Mwenda Pole. Jamani, sikutarajia kukutana na kitu kama hiki. Inaonyesha ni kwa namna gani huu mtaa umejaa watu ambao wana mambo yao. Bana, mimi nakutakia kila la heri, endelea kujifunza. Mama kwanza anashabikia timu gani?
Mama yeye ni Yanga.
Baba?
Yanga.
Kwa nyumba nzima yenyewe Yanga, hamna Simba?
Ndio.
Haya bwana, mimi nilikupenda, nitarudi tena kuongea na wewe, sawa?
Sawa.
Na zawadi yako leo.
Sawa, haina shida.
Mimi nitampatia zawadi yake mtoto huyu kwa sababu kwanza nikimwangalia ni mdogo, lakini kitu ambacho amekionyesha ni kikubwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa na zawadi yake. Sitosema ni nini, ila mwenyewe nitampatia na imani ataifurahia. Utaifurahia eh?
Ndio.
Tarehe 11 ni dabi Simba na Yanga. Wewe ni shabiki wa Yanga. Unahisi utakuwa ni mchezo namna gani na matokeo unatabiri itakuwa ni yatakuwaje?
Yaani mimi naona mchezo utakuwa ni mzuri na matokeo tunaweza tukapata mazuri katika mpira unaokuja wa kesho kutwa.
Kikosi chako cha Yanga kinakuvutia?
Yaani kikosi changu cha Yanga kinanivutia sana.
Nani unamkubali zaidi Yanga?
Katika mchezaji wa Yanga nayemkubali sana alolishinda goli la faulo, Faulo Kamba ni Saido.
Tiba Zonkiza wewe.
Yule hatari.
Kwa hiyo unaamini kwamba anaweza kaeka kwenye nyavu?
Naamini anaweza akaweka kwenye nyavu. Naweza tukapata magoli mawili kutumia yeye na Mayele.
Mayele Ntibazonkiza.
Ndio.
Haya, huyu ni Alrahmani ameweza kutabiri yeye ushindi, amemtaja Mayele, lakini pia Saido Ntibazonkiza anasema kwamba magoli ni mawili. Kwa hiyo tutarajie kuona mambo atakavyokuwa. Tuko mtaani hapa kuweza kuzungumza na wenyeji wetu ambao ni Kigelegele pamoja na Maki Yanga, lakini pia kuna majirani zao hapa ambao wao wanaishi nao, tutapiga nao story tuweze kujua vipi ambavyo wanaishi nao. Lakini kama nilivyokuambia mwanzoni, unaona watoto hapa, shangwe limekuwa ni jingi sana baada ya kuwaona Kigelegele pamoja na Maki. Mambo yako hivyo. Mimi napenda sana mambo kama haya. Nikiona vitu kama hivyo, mimi nakuwa na enjoy sana watoto kama hivyo.
Bwana, umeona pacha yangu kwanza?
Kikweli.
Sijamuona pacha yako kwa.
Pacha njoo.
Umeona pacha yako?
Njoo huyu hapa. Uone kabisa pacha.
Ile pacha.
Njoo mu.
Hii pacha hii kweli.
Hii ndo pacha yenyewe bwana, hii ndo pacha. Hii naye Dar es Salaam Young Africans. Simone jamani.
Umerithisha hiyo.
Jamaa mmeniona, angalia kule mbele. Mbona pacha yangu eh? Pacha amemwona huyu anaitwa Musa na Mubarak Alfani Ali. Ali maarufu Young Africans. Hana ipenda Yanga huyu. Hakikaga kinangaga pale kwenye runinga, baba yule, baba sometimes akifunga, baba naye. Baba kachukia kwa kirudi sijui itakuwaje.
Jamani, kwa mujibu wa Maki pamoja na Kigelegele, hapa ndipo ambapo wao wanaishi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuonana na wenyeji wangu hawa tuweze kupiga story. Tuna mambo yetu kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la michezo, lakini pia burudani. Tutaongea leo na mimi hapa ndo ninapoingia. Jamani, ustaarabu adabu eh?
Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Wewe jisikie upo, niseme ajisikie yupo ugenini, ajisikie yuko nyumbani.
Ajisikie kama yuko nani peponi, maana unajua nembo.
Maana ukisema nyumbani huwezi ukajua nyumbani kaachaje. Shangala za kulia. Kwa hiyo karibu, jisikie uko ugenini.
Bwana, karibu jisikie kama mimi niseme kama nyumbani kwake kabisa, kwa sababu ukisema uko ugenini tunaona kama tutamdhulumu bure. Maana sisi Yanga ni watu wa upendo upendo. Jisikie kama
Haya, jamani, asanteni sana. Hatimaye nimeshakaribishwa na mimi nimekaribia, kama vile ambavyo mmeniambia nijisikie niko, sijui mmesema nijisikie niko wapi?
Jisikie tu upo nyumbani, tuseme tu hivyo, kwa sababu mimi huwa napenda kusema kwamba maana mtu ukimwambia jisikie uko nyumbani unaweza ukajua nyumbani kaachaje kule. Sasa kuna mawili, sasa kama ameacha furaha au kaacha majonzi. Sasa ukimkumbusha unashangaa mgeni wako tena anaanza sura sio ile ya Facebook na Instagram, inakuwa kumbe wewe ndio umemkumbusha. Sasa mimi niseme tu karibu, jisikie upo kwa wenyeji wako.
Asante sana Maki, ulikuwa unasema nijisikie jisikieje yani.
sisi tu waga tunasemaga kwa upande wetu sisi wa Yanga kwamba jisikie kama uko nyumbani kwako, kwa sababu Yanga sisi waga tunaga ubaguzi. Sisi kila mtu tunampenda, na ndio maana tukakukaribisha hapa ukaribie ili ujisikie furaha kabisa. Ndio maana tumekukaribisha mheshimiwa dada yetu mpendwa, kipenzi chetu. Kwanza rangi yenyewe inang'ang'aa rangi.
Eti Yanga inaita rangi inaita. Mimi nasema Yanga inaita, kumbe rangi inaita ya njano njano mpaka na nywele.
Bana, hao ni Maki pamoja na Kigelegele. Kawaida ni watu ambao huwa na mambo mengi sana, ila mimi sasa kawaida yangu napenda kukaa sehemu ambapo kuna upepo upepo nje pale tupige story.
Yeah.
Unajua yani tukikaa mazingira huku unaangalia angalia mazingira nini na kuona enjoy vizuri.
Au sio? We karibu tu, tukae tu, haina shaka, tuzungumze, tu enjoy, tufurahi kwa kweli. Ila sisi tunachosema tu kwa leo kupitia Mpenja TV watu wataelewa ni jinsi gani sisi tulivyoshibana, mimi na rafiki yangu, mimi na mwenzangu, maana sometimes tunaitana mapacha, mpaka tumeingia mpaka kwenye mambo ya nyimbo, tunatunga na nyimbo, tunashangaa kumbe na kuimba wanajua. Sio tunajua, tunatenda kile Mungu ambacho amekiweka, na sisi sio sisi, ni Mungu tu ndio anaye, yani ni Mungu mwenyewe, sio sisi. Kwa hiyo unavyoona, mbona hata kuimba wanaimba vizuri, sio sisi, ni Mungu. Kile alichokiweka ndani ya mioyo yetu tunakionyesha kwa watu. Kwa hiyo tunakuwa tunawatumikia. Yani unajua hata zamani kulikuwa na mitume, si ndio? Mitume wanawatumikia watu. Sasa siku hizi watu wanafeli kitu kimoja. Yaani mtu yeye ndiye anatakiwa watumikie watu, lakini yeye anataka watu wale ndio wamtumikie yeye.
Yupo bwana mama mtu. Yupo mke wangu.
Kapoa, hana wasiwasi.
Hana wasiwasi kabisa aina yote. Si unajua tena Yanga ndio ishazidi kunipa changamoto. Popote lipo Yanga nipo. Kwa tunaendaenda mwenyewe kazoea kabisa, kaona kabisa bwana mume wangu tayari kachangia kwenye jambo hili. Kwa nimwache tu kwa mke wangu.
Yupo lakini tutamuona.
Yupo mke wangu. Utamuona bila shaka.
Haina shida. Kigelegele vipi, mke yupo?
Mimi wife ameenda kwao, kaenda nyumbani, kaenda kusalimia. Nadhani kuna siku nyingine mkinitembelea mtamuona.
Siku nyingine tutamuona tu. Wanasema safari moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo leo haiwezi kuwa ni mara ya mwisho, itakuwa tu ni ya kwanza, lakini zitakuja nyingi, tutakuja kuendelea kutembea. Jamani, tuanze tu ni nje basi tukapige story. Kama kawaida yetu, kwanza huwezi ukawa unazungumza na mtu wakati hujui historia yake.
Imekuwaje, majina yake kamili, kwa sababu tunajua tu Mack Yanga, tunajua Kigelegele tu kutokana na staili ambazo wao waliamua kushabikia timu yao ya Yanga Sports Club. Nikianza kwako Mack, nataka nifahamu historia yako kwa ufupi zaidi, kwamba majina yako kamili, mzaliwa wa wapi, ilikuwaje ukashabikia Yanga, then nitarudi huko.
Kwa jina langu kamili naitwa Mubarak Alfani Ali. Wengi waga wamezoea kwa jina langu maarufu ile kutumia Mack Yanga, kutokana ndo jina langu ambalo lipo ndani ya Yanga mapenzi, ndio maana nikakatisha nikaweka herufi kuitaja Mack Yanga, yani nimekatisha tu herufi fulani.
Na hii Maki ilitokana na nini?
Maki bwana, historia ndefu. Kipindi hiko nilikuwa naishi Buguruni kule. Buguruni Ghana. Ghana pale nimekaa takriban miaka 12. Kuna mjomba wangu mmoja naye kama pacha yangu jinsi unavyoona hivi, unaona kama hivi. Unajua mimi bwana mambo sana sana sijui vile vituko vituko. Mimi nimeanzia niko udogoni sana kwa sababu mimi nilikuwa mtundu, yani ule utundu tundu wa vituko vituko mara hivi kupachikana majina majina. Umeona bwana? Yaani nakumbuka kipindi hiko Buguruni tulikuwa tuna tawi moja kipindi hiko mambo ya nani ya kama matai matatu kwa tunaita tawi letu sisi pale tulikuwa tunaita Mipwaka Family.
Ilikuwa inahusiana na nini? Ni hivi kushabiki wa mipira au?
Yaani Mipwaka Family, yani Mipwaka Family sio kimpira. Yaani mtaani pale kwetu yani. Maana sisi tulikuwa tuna seli moja tukivaa zile nguo zamani za kadeti za kama mipana mipana.
Yaani ndio mlikuwa nyie ndio mabisho sasa wa mtaa.
Mabisho pale nani hapo Buguruni basi mchezo wa Ghana mzima. Yaani ukitaka mabrazameni hapo njoo hapo Buguruni Ghana. Ndio unakutana na sisi yani. Unakutana na mtu anaitwa Maki, kuna Mudi Mipwaka. Yaani ile Mipwaka baada ya ile jina mimi kulitunga. Mimi mwenyewe nilitunga Mipwaka Family.
Ilikuwa ina maana gani?
Mipwaka Family yani tulikuwa kama yani nisemee kama nilivyokuambia ile style ya nguo ambayo tulikuwa tunazovaa. Yaani zile kadeti na majinzi yani kwa kama mipana mipana yani ndio maana nikatunga ile style.
Sasa hivi tunaita bwanga.
Sasa hivi tunataka mibwanga, mimi nikaitunga nikaita Mipwaka Family. Kwa hiyo tumeendaenda ndo ndugu yangu sasa kipindi hiko nakaa Buguruni. Akasema mara kaanza kwanza majina ya utani utani. Makame, anaita Makame. Mjomba bwana. Maki. Nikamwambia sasa mjomba hapo kwa ndo hapo. Wewe kama Maki eliite Maki. Ili jina la kujua najuana ile kuitana Mubaraka au Mbaraka achana naye. Kwa sababu unajua tena mambo usanii sasa tunapokaa kata mtu jina kwa sio. Tugeuka ndio pale akaanza kutungwa. Maki Maki. Maki Maki kitambo hiyo mwaka 2000 kama na moja au na mbili. Maki Maki basi ile jina ndo likazidi kukua. Yaani mpaka kipindi hiko naingia kwenye masuala ya magari magari kwa sababu mimi ni conductor wa magari magari. Ya mradi.
Kumbe ni conductor eh? Mpaka sasa hivi.
Sema mpaka sasa sema sasa hivi kidogo nimeachana kutoka na Yanga naisha kuwa brand kubwa.
Na wewe umeshakuwa brand yani.
Brand yani mimi kwa mfano nikienda pale Mbezi tunaenda zangu ni tunasemea tunaenda kijiweni kama ile kuungaunga ukipata 200 300 500 10,000 elfu ngapi maisha yanaenda. Lakini kwenye kidadana nisema nifanye kazi alafu Yanga inacheza huku nasikia labda kwa mfano kwa kipindi kama hichi nitasikia sauti labda ya kigelegele nasikia utanichanganya. Maana nasikia zile kosa kosa amekosa. Matokeo yake hata abiria mwenyewe hata nikamwachia hata change akaondoka naye.
Sasa una familia Maki, unaendeshaje familia? Na unasema kazi ulikuwa unafanya ni conductor na sasa hivi huitaki kwa sababu jina lako limekuwa ni kubwa na ushabiki umekuwa ni mkubwa ndani ya Yanga.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu sababu nimejijengea mazingira ambayo ni makubwa sana, nimepitia changamoto kubwa nyingi. Na ndio maana nilifikia mpaka hatua mpaka mke wangu tukawa tunagombana gombana masala ya Yanga Yanga. Unaenda kwenye Yanga sijui nini, acha kufanya kazi wewe, maneno kibao. Nikamwambia bwana mke wangu, mimi mpaka sasa hivi jina nishalitengeneza tayari. Sawa. Hili siwezi kujua kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa sehemu yako ya sanaa huwezi kujua baadaye itakusaidia kipi au kipi ambacho kitaendesha maisha yako na kipi ambacho baadaye kitakupa hamasa hata baadaye huko tunapoacha familia zetu, basi kuna kitu ambacho tutakitengeneza ndani ya hii kupitia ndani ya Yanga na kupitia kwa jina langu hii. Mimi nikamwambia bwana mke wangu, mimi kitu hicho siwezi nikaachana nacho. Kazi shughuli mimi nitafanya. Sababu pale stendi pale nilipo, sababu niko pale Mbezi mwisho, magari ya Mlandizi. Waga pale sisi tuna vitengo fulani, kipindi kama labda kipindi cha kitengo unaweza kufanya kazi mpaka jioni pale, Mwenyezi Mungu akubariki, labda ukapata 20,000. Unaona bwana, ukapata labda 15,000. Siku labda ukapata hata 30,000 zalizali. Siku najisikia bwana, leo mimi nataka niamke asubuhi Nende nikafanya shughuli zangu, hata bwana najuaga mimi shughuli zangu pale kinikutaga Mbezi. Unaweza kanikuta hapa nimesimama kwa jamaa kasimama anafanya shughuli gani huyu? Mbona amesimama ile afu yeye yuko bling.
Kwa unakuwa unasimamia tu.
Nasimamia vitengo yani kufunga milango pale kwa sababu kuna magari upakiaji wa foleni.
Oh.
Pale tunasimamia magari ya Mlandizi kupakiwa gari moja moja kwa foleni. Kwa mimi ndo kazi yangu kubwa ndo ile pale. Na hiyo shughuli sio labda useme miaka, labda useme juzi au majuzi, hiyo miaka mingi. Umeona kabla hii Yanga ile kujua kuwa changamoto zaidi mpaka sasa hivi jinsi hatua nilipofikia. Kwa mimi ndio kazi yangu kubwa sana, asilimia nyingi niko pale Mbezi nafunga funga milango, yani ili gari ziende kwa foleni zipakie kwa usalama. Ile abiria utamuelekeza bwana gari panda ile pale ambayo inahitajika baba kwenda sehemu fulani. Maana watu tukaweka utaratibu pale Mbezi.
Na ukienda pale unaenda ukiwa uko smart, yani hujapaka masizi yale kama vile ambavyo watu wamekuzoea.
Sister, sikufichi, yani ukinikuta mimi niko pale Mbezi nimevaa vazi kwanza naweza kusema huyu bwana huyu sio mpaka Masizi tunamfahamu huyu. Yaani ile kwamba unajua Masizi si tayari uko sehemu yako ya kazi naye moja hapo, lakini unapokuwa sehemu kama pale pale naye unajijaribu ili uweke vizuri mazingira, kwa sababu huwezi ukavaa ukalafu wakati uko maeneo ya watu, jamii ya watu wote wanapita na kuangalia yeye.
Yaani kiufupi unaendana na mazingira, ukijua kwamba na sasa hivi nipo kwenye ushabiki, unavaa kiushabiki vile ambavyo watu walikuzoea, lakini ukiwa uko kazini unakuwa upo kiofisi zaidi. Sasa Maki, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi bwana kiufupi yani niseme mimi bwana, mimi kwanza mimi ni Mzaramo halisi. Umeona bwana, nimezaliwa Dar es Salaam hii. Sawa, sisi chimbuko letu yani wazazi wetu, yani ndio ile chimbuko tunasema kwa Wazaramo sisi. Sema ni wa Mbezi bado ukifika Mbezi mwisho pale, Mbezi mwisho kama wanaelekea Goba. Sawa, ile shule ya Upendo pale ya juu pale ndio pale sisi ndio chimbuko letu, sisi tukazaliwa pale. Hata mama zetu wenyewe vizazi vya nyuma kabisa, mama zetu wenyewe kabisa, mama yangu mimi mzazi ambaye marehemu sasa hivi namtaja, na mamangu mdogo ambaye naye alikuwa kule kule Mbezi, sasa hivi kuna mtu alifika bei kidogo kwa alimpola ile eneo, sasa hivi uko Membe Saba, ndo ambaye mamangu mdogo mzaliwa na mama yangu ambaye baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo chimbuko letu sisi kubwa kwamba tuko pale Mbezi mwisho, ukifika pale Mbezi mwisho ndio sehemu yetu sisi. Ila mimi kwa upande wetu sisi wazazi wetu walivyotuzaa, mimi nimezaliwa Ocean Road, yani mpaka dadangu wa kwanza mpaka mimi mwenyewe nimezaliwa mwaka 1982. Nimezaliwa Ocean Road. Sawa, ndugu zetu wote, yani jamii yetu, familia yetu wote tumezaliwa Ocean Road. Ila kikubwa zaidi ndo pale Mbezi pale ndo nyumbani kwetu, ndo chimbuko letu.
Sawa, nitarudi kwako Maki, ngoja nigeuke kwa Kigelegele. Vipi?
Naam.
Nilijua ulikuwa unazungumza, ulikuwa unamuelekeza alichukue kiti akae na ajinafasi.
Alikuwa akachukua kiti ajinafasi ili ewa kaa hapo.
Haya, tunarudi kwako Kigelegele.
Ndio.
Wengi wamekufahamu kwa jina Kigelegele kutokana na staili yako ya ushabikiaji na ushereheshaji wako ili kuweka mambo sawa. Historia yako kidogo kwa ufupi, kwanza jina lako kamili, mzaliwa wa wapi, elimu yako
Mimi kwa majina kamili, jina langu la ukoo kabisa, mimi ni Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura, alimaarufu Kigelegele Yanga. Jina hili la Kigelegele nilolipata kutokana na staili yangu ya uhamasishanaji. Maana niseme ni uhamasishanaji. Mimi sihamasishi watu, ila ninahamasisha wanaonihamasisha pia. Kwa hiyo tunahamasishana. Unaona, ndio nikawa nimepata hilo jina la Kigelegele kutokana na staili ambayo nakuwa nikiona mambo ya interco yakae sawa, haitakiwi yakae kiupande upande, ya pinde pinde.
ya pinde pinde, mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa kituo nilichozaliwa kabisa. Mimi nimezaliwa Meatu, mkoa wa Simiyu, kata ya Sakasaka. Ukiingia huko kitafuta Sakasaka zahanati pale ndio nilipozaliwa mimi. Nikaenda nikakulia Musoma Nyamongo ya Kiabakari, kama wengi wanafahamu, Wakuria wenzangu nadhani wanafahamu. Wengine huwa wanajaji, sasa wewe Mkuria mfupi mweupe vipi vipi? Hamna, mimi ndio hivyo, mimi ni Mkuria. Babangu ni Mwita Wambura Nyambese Gekonga Matiko Nyansa Kivangu Shomanshe Mansha Mahyo Mahyo Ntirienyi Wankenye Kenye Wambuki Mbuki wa Maroma Maroma Wisago Sago Kinyeri Kinyeri wa Mungu.
Utatuacha bwana.
Yaani majina ya ukoo wangu mimi.
Yaani hayo yote majina hayo.
Majina hayo ni majina. Yaani mimi ina maana mzazi wangu wa kwanza kabisa alitoka kwa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Kinyenyeri. Kinyenyeri.
Ndio aliyeleta ukoo sasa mpaka mimi kupatikana Nyambese wa Mwita, Mwita wa Wambura, Wambura Nyambese, Nyambese Gekonga, Gekonga Matiko. Matiko hayo ni majina. Matiko Nyansagare.
Inaonyesha tuyamalizi ujue hayo tukianza.
Kwa hiyo mpaka unafika kwa Kinyinyeri, Kinyinyeri wa Mungu. Ndio na mimi ndio nimetokea ukoo huo.
Elimu yako?
Elimu yangu mimi ni isha kidato cha 4. Darasa la kwanza nilianza nikiwa na umri wa miaka 11 mwaka 2000.
Darasa la kwanza.
Darasa la kwanza.
Lakini kweli zamani watu walikuwa wanasoma watu wazima.
Kila nikienda nilikuwa naambiwa nifanye hivi.
Mkono ufiki.
Mkono ufiki. Sasa mimi nashangaa kila naishia maeneo haya sasa. Ikafikia stage mpaka mimi mdogo wangu, maana mimi wadogo zangu ukiwaona ni warefu kuliko mimi na wana mili kuliko mimi. Sasa hiyo mwaka 2000 maana tulivyotoka Musoma, tulitoka mwaka 97 tulitoka Musoma tukaja Tabora Igunga, ndipo pale tulipokulia sasa mpaka na kusomea nini. Sasa darasa la kwanza mwaka 2000 napelekwa shule, naambiwa nifanye hivi, eti mkono haufiki. Alafu eti mdogo wangu anaenda tu chapu kwa haraka, eti alafu ndo anatakiwa aanze. Nililia vibaya mno. Nikalia pale, mwalimu mkuu akasema, sasa nikamwambia mimi haiwezekani mdogo wangu ndo aanze shule alafu mimi bado. Basi huku changamoto miaka 11 ila kafupi. Basi nililia sana, nikaambiwa ni hesabu pale mpaka 20, nikahesabu mpaka 100. Nikaambiwa
Yaani uliambiwa hesabu mpaka 20 wewe ukapitiza mpaka 100, yani kuwathibitisha walimu kwamba wewe mkubwa.
Nikaambiwa niandike sijui mpaka akaniambia andika hapo 1 mpaka 20, nikaandika mpaka 50 napitiliza, akaniambia basi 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 basi. Zile sijui A E O U sijui ananiandikia zote hizo nishajua ABC, nikapiga mpaka mwisho. Kwa hiyo kajikuta ikabidi mdogo wangu arudishwe nyumbani, mimi niandikishwe kwanza shule.
Hiyo ndio ilikuwa mwaka 2000. Hiyo ndio ilikuwa historia ya Kigelegele, uanzaji wake wa shule. Umezaliwa mwaka gani kwani?
Mimi nimezaliwa mwaka 1989 tarehe 14 mwezi wa 3. Kwa wale ambao huwa mnazingatia mambo ya birthday, haya kama mnataka mje mnifanyie
Hiyo ni birthday, mmesikia hiyo? Umesemaje?
Birthday, happy birthday. Sijui mtaita Kigelegele, sijui Nyambe.
Hiyo mmeipata jamani. Kigelegele amesema happy birthday.
Ni birthday hivi, kumbe ni birthday. Unaongea kama una kithembe. Happy birthday. Bana, lakini kimeshaeleweka. Kwa hiyo kama hivyo Mwanzugi sekondari ndipo niliposomea elimu kidato cha kwanza mpaka cha 4. Basi
nini kilikuwa kinafanya mpaka watu walikuwa wanakupenda kwa design hiyo?
Mimi tangu nilipokuwa shule ya msingi, kutokana na kwenye mambo ya michezo haya, kelele zangu, yani mimi nilikuwa mpiga kelele sana, na yani kelele ambazo zinaleta faraja kwa watu, aidha tukiwa kwenye hususan kwenye mambo ya michezo, ikafikia stage hata labda shule mnataka kwenda wapi, shule nataka kwenda wapi, mnashangaa Nyambese Mwita halipi nauli, mnaambiwa tu Nyambese Mwita tayari kasha toa nauli. Kwa hiyo watakao kwenda ambao umeshatoa nauli, unashangaa jina lako limetajwa hujatoa hata kutokana na ile kuchangamsha watu, vinyimbo vya hapa na pale nini, mkiwa kwenye michezo. Hata kwenye mambo yetu ya Yanga mnasikiaga mara sometimes naikaga tu na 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 lia eka dance, vyote hivyo ni vilikuwa vya shule shule.
K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na salama, ndio ambao wanatupiga tafu. Mpenja TV, Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja anapatikana Kariakoo pale Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina Faro, lakini pia mashine aina XCMG. Unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona ni namna gani mambo yako vizuri kabisa. Nipo Kibaha. Kama nilivyokuambia, mtaa unaitwa Mwenda Pole. Nimekuja kuzungumza na mashabiki wa Yanga Sports Club, na hii ni kuelekea Kariakoo Derby, Simba na Yanga tarehe 11, ni siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021. Naizungumzia kesho kutwa hapa, maana tukisema tarehe 11 watu wanaweza wakawa wanahisi kwamba ni mbali kweli kweli. Kama unaona hapa niko na kulia kwangu ni Mark, lakini pia kushoto kwangu ni Kigelegele. Wana historia za kusisimua sana, na imekuwa ni kawaida kwetu kwa Mpenja TV kuendelea kuwatembelea washabiki wa vilabu tofauti tofauti kuweza kujua historia zao, mambo yako vipi. Mara nyingi tunakuwa tunakutana nao tu kwenye viwanja na kuonyesha vidole kwamba huyu ni shabiki wa timu fulani, lakini hatujui maisha yao huko nyuma yako vipi. Na kupitia Mpenja TV unapata nafasi ya kuweza kujua undani wao na maisha yao kiujumla. Narudi kwako Mark.
Umeshabikia Yanga kwa muda wa miaka mingapi?
Mi bwana Yanga kiukweli, yani kutajia hata historia yangu tena tutaanza kurudi nyuma. Kwa sababu
Nataka nijue tu kwa ufupi kwamba toka umeanza kuishabikia mpaka sasa hivi ni takriban miaka mingapi?
Mimi kwa upande wangu mimi tangia nianze kuishabikia Yanga mpaka sasa hivi, kwanza umri wangu niliokuwa na make umri wangu kwanza peke yake ni mkubwa, miaka 39. Katika 39 kuna masomo lazima usome some kidogo. Mara unajua tena kipindi cha zamani tena mara mchezaji huyu mara huyu tena zinaingia huku zinatoka zinapitia huku zinafanyeje, yote bamba mambo ni bie bie. Umeona kiukweli mimi tangia nishabikie Yanga ile yani kindakindaki mwaka 1999, sababu ile
Kipindi ukiwa na umri gani?
kwa sababu nimezaliwa mwaka 1000 na hapo kipindi hicho na miaka 17. Sababu kipindi hiko nakumbuka kumbukumbu yangu mimi nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Bonyoko ya Kimara. Katika sehemu ya Bonyoko ya Kimara, katika yani familia ambayo tunaishi. Sababu mimi katika upande ambao tuliozaliwa tulikuwa watu 9. Katika 9, 7 ambao wamezaliwa baba moja mama moja. Sawa. Kuna mwingine ambaye wa 8 ni marehemu mdogo wangu, baada ya kutoka mimi anafuata naye marehemu. Sawa. Alafu mimi babangu ni mwingine. Sababu mzee wangu mimi niko Mwananyamala pale kisiwani mwisho ukifika. Kwa mimi kipindi kile nilikuwa naishi kwa baba yangu yani mkubwa, yani ambaye mamangu mimi ambaye ndo mume wake yani wa kwanza, ndo kipindi hiko mimi nilikuwa naishi Bonyoko. Sasa kipindi hiko naishi, kipindi hiko nakumbuka nilikuwa mdogo mdogo kwenye miaka kama 92 93 hivi. Bra zangu yeye katika upande wote waliozaliwa wote Simba. Alafu yeye sasa bra zangu ambaye akitoka yeye na kuja mimi, yeye ni Yanga. Sasa kipindi kile yani nakumbuka mimi brother akifunguaga una blow analia chozi linamtoka. Alafu kuja kuangalia pale yani ile sehemu kipindi tunachibonyoko vijumba dongo vingi kimtaa, unajua ile mtaani mtu mnatembea na ngoma mnapiga ile Simba sio kwamba nani sio unajua ile maneno yani ile mobu la watu. Sasa nimeona bra zangu analia yani anateseka sana. Sasa mimi nikaona hivi kweli mimi kweli Maki mimi ndio hapo kipindi kile naitwa Mbaraka Maki shanzo ya Maki. Mimi kweli Mbaraka kweli mimi niipende hii timu rangi nyekundu kweli? Yani kwa sababu nikuangalia naona kama waganga wenyeji, haiwezekani mimi nishangae timu kama hii. Yani kweli ni mwasi brother zangu akitoka yeye na kuja mimi, je kama angemuua mama ina maana mimi singeonekana? Haiwezekani, siwezi nikavaa kitu chekundu hata siku moja. Brother, mimi hapa ninachokuambia kuanzia sasa hivi mimi mdogo wako, mimi ni Yanga. Kweli tunajua kipindi cha zamani miaka nyuma mnafungana mnafanya basi hiyo ikitokea kwetu sisi. Vurugu chakula nyamli. Mzee kashakasirika unaambiwa tili.
Na mzee naye ni Simba.
Unauliza jibu. Yaani marehemu naye ni Simba kutupwa. Yaani hapo ninachokuambia ni Yanga tupo wawili mimi na blaza wangu. Basi ndo mpaka kipindi hicho wakati huo. Mimi nikaa naifuatilia Yanga nini hivyo Yanga ikishindaga nini kipindi miaka nyuma inashinda mnasherehekea mnafanyaje nini kipindi hiko unaenda tu uwanjani kama vile kipindi kile tunaita ile shamba la bibi tunapenya penya kwenye minani chini mwe tunaingia bado tena hivyo umaarufu bado hakuna. Yani mpompo mnaingia mjua nani anakujua? Mnaingia mnapenya penya mnaenda uwanjani mnafanya hivi kienda kwa Yanga ikishinda tu mnakuja na mishete mnashangilia mnatembea hapo tena mnatoka kwa mfano mkatoka kutoka uwanjani umeona bwana mkatembea na mguu mpaka Ubungo.
Mnashangilia.
Yani Simba hapo kashafungwa hapo tembea tembea nini mkifua ndio hivyo. Kwa
Na mkirudi nyumbani wakati mko kuna Simba, kuna Yanga, nyumbani mkirudi mambo yalikuwa yanakuwaje?
yani ndio nilivyokuambia yani hapo ukirudi nyumbani ndo bara yake. Kwanza mzee hata chakula chenye mpewi. Mnaambia isheni huko. Kaleni huko mpotokea.
Kwa Yanga.
Kwa nini huko kwa Yanga? Kwa tunakaa mimi na blaza zangu tunasoneka yani tunafanyaje nini nini. Basi ndio hivyo tumeendaenda mpaka kufikia mwaka 2002, 2003, 2004 ile ndio nika 2005 mpaka 2008. Yani ile 2008 nakumbuka mimi kumbukumbu uwanja kwa Mkapa unafunguliwa. Taifa Stars nafikiri walicheza kama na Msumbiji ndio game wa kwanza ambaye ile mechi ilikuwa 1-1. Goli si alifunga Abdulkasim Babi, mimi niko uwanjani mwaka 2008. Hiyo 2008 kipindi hicho nakumbuka mimi ndo Beni Mwalala yupo, Beni Mwalala 2008 kwenye 2008 kwenye tarehe kama 10, ilikuwa kama tarehe 12 mzunguko wa kwanza. Sawa. Nakumbuka mimi dakika 15 kipindi kuna Beni Mwalala, kuna Boniface Ambani. Kuna kina Mwalala, kuna kina Boniface Ambani, yani pale mbele zile safu za mbele. Hiyo ndo sisi ndo tunacheza na Simba. Ndo kipindi cha mzunguko wa kwanza, goli akafunga Boniface Ambani.
Goli alifunga Beni Mwalala, pasi alipotoa Ambani. Alipiga mguu wa kushoto, akaicross akapiga kama ule mpira wa kuburuzika. Akaja nani Beni Mwalala akaifunga. Ndio hiyo kipindi hicho Yanga akamwambiaje, usipoifunga Simba pasi tena unaondoka. Ndio kipindi ndio msimu wake wa mwisho ndio Beni Mwalala anacheza, anaondoka. Ndio kipindi nawaambia mashabiki wa Simba mkaa mkijua. Mwaka 2008 ndani ya uwanja wa kwa Mkapa unafunguliwa. Sisi tumeanza kunyosheni nyie. Goli moja bila goli kafunga Beni Mwalala. Anobisha mtu aniambie, anitafute na niambie Maki. Dakika 15 hiyo story ipo mpaka kesho. Ndio uzinduzi unazinduliwa. Mechi ya kwanza sisi tunacheza na Simba, tunamfunga na Simba dakika 15 goli anafunga Beni Mwalala, pasi anatoa Boniface Ambani. Ndio kipindi hicho ndio Beni akajiuzuru, ndio akaenda kwao huko, ndio baadaye mara akaenda kusomea ukocha huko, mara akarudi huku, mara hivi nini, si unajua tena mshachana. Ndio tukafunga, ndio sasa ndio tunaendaenda, tumeendaenda huko, tunafungana, tunafanyaje mpaka kipindi cha Manji. Kipindi cha Manji tena kwanza mchunga, mara mchunga na sitaki hata, ndio hivyo, ndio kiongozi. Nikumbuka mimi kipindi kile yule jamaa na votunyoshaga ile. Maana kumbuka mimi 2012 tunacheza na Simba wakatubosha, lakini ile kutunyosha kwetu ndio tulikuwa jamaa tukatumtaki, tulikuwa tunamtaka Manji awepo bwana. Lakini arudi mchunga, maana tulienda kwake ashukuru Mungu, wale askari na mbwa, maana tulikuwa tunamnyosha. Tukapigwa goli hizi 5. Ndio niko na ndugu yangu ndio alimtunga jina Makianga. Sasa unaambia kwanza ule jamaa yani kwanza tumenyosha kipindi cha kwanza goli 3. Yani mimi niko uwanjani kila nikikaa hivi matako akai sawa, nikikaa hivi. Ule mjomba wangu anamtunga jina akasema, mjomba baada mimi naondoka na kuacha. Mjomba vyuma vitano kipindi ndio niko jukwaa la yani mjomba, yani ile mjomba anaambia bwana mimi bwana mjomba mimi naondoka.
Vishaingia vyuma hapo
Sasa mimi nikamwambiaje? Tatizo mjomba nyinyi ndio umeona sasa. Wewe umesema mke wako kwanza siku ile niambia mke wako Yanga. Kumbe mkeo Simba. Umemvesha jenzi katutia gundu. Umeona sasa tunapigwa nani goli 3 hapa. Mjomba kama mjomba analia anaondoka kalia na chozi na mwagika si mchezo. Anaondoka basi ile kitendo anatoka nje. Anasema chwa! Mtu anataka kupiga penalti shati la kimsajigwa kamkwatua nani? Kamkwatua Emmanuel Okwi kwenye box. See. Yani niliumia. Yani leo naona kama yani kama inatoka, yani kama imepindukia hivi. Mimi nikasema haiwezekani. Kwanza sio kipindi cha kwanza Yanga kacheza mpira mkubwa. Ndio kina Lugha Nzima. Yanga kacheza mpira mkubwa kinoma. Golini alikuwa ya Ubeko. Umeona golini alikuwa nani? Ya Ubeko sikosei. Na afu na misikiza alikuwa mpaka misikiza. Sio tena mambo vumba tena watu washavuruga vuruga bana. Mtani wetu ili mtu ili tumuondoe yule jamaa. Cheza chini ya kiwango, Niyonzima akasema haiwezekani, mimi professional bwana nacheza timu ya taifa na misikiza. Wakatoa sababu kana tuweka kipindi cha pili tuvoingia ndo baba tuli yani muda wote golini. Muda wote golini. Basi chuma cha 4 cha 5 watu uwanjani wanatoka, mimi nimekaa hivi. Yaani nimekaa nimechoka, nikajiuliza nini? Sikufichi ndugu mwandishi. Sijatoka nyumbani wiki mzima, nilikuwa naumwa homa. Yaani homa natetemeka na kabuguru natetemeka homa yani.
kwa ajili ya kipigo cha magoli
Kipigo cha 5.
5-0.
5 bila, asubuhi yake unaambiwa watu hatujachelewa.
Na hii ilikuwa ni dabi.
Dabi nani ligi kuu. Unaambiwa yani kilichofanyika pale kesho yake unaambiwa watu wakaingia kwa mchunga, mchunga sana kambezi kama anaelekea Malamba kule juu. Unaambiwa asubuhi yake yule baba asubuhi yake alifuata pale, unaambiwa kufika jioni mama yake mzazi akasema, bwana mwanangu, bwana wewe hapa sasa, wewe unachokitafuta kingine, nenda kajiuzuru. Kweli kwenda kule bwana akajiuzuru pale, akatoka ndo akaingia sasa baba mwenye nyumba mwenye maji.
Nakuja huko kwako Maki, mambo yanaendelea kupamba moto. Bwana Kigelegele, wewe umezaliwa Musoma eh?
Nikakulia Igunga Tabora.
Sawa, kama ambavyo umetuambia umekulia
Yaani sema hapo kwenye kuzaliwa, nimezaliwa Meatu, Simiyu, Sakasaka, ambako ndio ukoo wangu, yani wa mama yangu mzazi ali.
ukakulia Tabora.
Nikakulia Musoma, nikaja sasa kwenye kusoma huku ndio Tabora Igunga, ambapo ndio walihamia wazazi wangu.
Tabora. Sawa, mimi nataka nijue safari yako ya wewe mpaka kufika Dar, ukaja kuishi huku, kwa sababu hapa Maki ametuambia yeye ni Mzaramo, Mzaramo kwao. Unajua Mzaramo kwao. Yaani wao wenyewe wanakuambiaje? Boni hiya hiya, dedi hiya hiya.
Here, dead here.
Unanielewa? Sasa nataka nijue wewe safari yako ilikuwaje mpaka kufika hapa Dar es Salaam.
Mimi nikwambie tu kwamba ni mimi niseme tu sisi kule mkoani. Alafu niseme tu hakuna mtu ambaye anatamani kuzaliwa Tanzania afu asifike Dar es Salaam.
Cha kwanza hicho nikiwekaga kichwani, nikasemaga hii uko Dar es Salaam, Dar es Salaam, kila kitu Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaga nawaza lazima na mimi nitakuja kufika Dar es Salaam. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na ndugu zake Dar es Salaam upande Kunduchi kule. Akaniambiaje, Nyambe, mara kwenye nyimbo ilikuwa inaitwa Mkali Nyambe ambaye ndio Nyambese, na kwenye kuigiza naitwa Kamnyefu. Wewe kutokana na hizi staili zako, haya mambo yako ya harakati haya ya sanaa, ukienda Dar es Salaam itakuwa ni rahisi zaidi. Basi nenda. Na mimi kuna ndugu zangu wako Dar es Salaam wanataka mfanya kazi, wewe nenda kafanye kazi, ukifika kule na wewe mwenyewe utajiongeza ili uweze kutoka kwenye sanaa zako, najua itakuwa ni rahisi. Sasa baada ya kuona na wale mimi wanaleta mambo sio, au wenzangu ambao ndio kikundi chetu kilikuwa kinaitwa True Comedy kama, basi nilipoona wananizingua na mimi kweli ikabidi nichukue ile geto langu ambayo nilikuwa nimepanga, nikamkabidhi jamaa mmoja alikuwa anaitwa Baraka, sijui ni wa wapi yule tulikuwa naye pale kama, nikamkabidhi nikamwambia bana, mimi ngoja niende Dar es Salaam, naenda kuhangaika, nikirudi basi wewe niangalizie. Nikamkabidhi geto langu mimi nauli. Kesho yake saa 11 nikapanda basi kuja Dar es Salaam. Ndio kwa hiyo chanzo cha kuja Dar es Salaam aliyeniwezesha ni yule mama
Kwa ajili ya kuja kucheza movie.
kufanya kazi kwenye movies. Ilikufa baada ya wenzangu kuona ikawa ni kazi na kuja kufanya kazi ya kufanyaje, kuuza duka.
Na kwa huku sasa ni kazi tu nyingine.
Kumbe nilipofika sasa ndio hiyo 2010, 11 kuelekea 12 nikawa nimeingia nikaja Dar es Salaam. Nilipofika Ubungo nikapokelewa na mwenyeji wangu, kanichukua kanipeleka. Tulivyokwenda ndio nikakuta kumbe kazi sio ya kuuza duka, kulisha kuku wa mayai. Shughuli kaanza hapo. Kupitia kipaji changu nilichopewa na Mwenyezi Mungu cha kuimba, basi nikawa nikipewa labda kazi naenda kachimbe shimo hapo, basi hiyo siku kutwa nzima nitashinda nachimba lile shimo, naimba nyimbo ni za kwangu mwenyewe, siimbi nyimbo ya msanii wa aina yoyote. Mwisho wa siku kweli yule yule aliyekuwaga vijana wake sasa alikuwa wa kike, akaja akaniambia, wewe Cheupe, maana kipindi ulikuwa Cheupe, wewe Cheupe, kwani wewe hizo nyimbo naimba za nani? Ni za kwako za nani? Nikamwambia za kwangu. Mbona mimi naweza kuimba, naweza kuandika na kuimba pia. Kweli? Mimi nakusikia tu, hebu niimbie. Nikaimba basi pale wimbo wa maisha. Nikawa basi nilivyoimba akaniambia, kweli, toka kwanza humo kwanza bwana. Unajua nikatoka kwenye shimo sasa.
Kwenye shimo.
Kwanza siku hiyo ndo tukaanza kuongea vizuri. Kifuatilia uimbaji wangu hata wa sasa hivi nikiimba huwa unafanana fanana kama design za wasanii wa zamani zamani, kama akina Ngwea, akina Mbele Nine enzi hizo wakati wanatoka 2010. Yaani hata kama mimi ningekuwa ni kutoka ningetoka kabla Diamond. Ukweli ndio huo. Kwa sababu nilivyoanzaga muziki ningetoka kabla Diamond. Basi
Kwenda uwanjani sasa ulianza lini? Unakwenda uwanjani ule ushabiki kindakindaki?
kumbe uwanjani. Basi mimi baada nani pale tulivyoachana, mimi tuachane na hiyo basi. Baada ya kuachana kutoka pale kwa nilipofikia mimi, kuna rafiki yangu ambaye aliniita ni tulisoma naye Mwanzugi Baraka ile hakimu anaishi Boko kule, alikuwa Boko pale Boko Basiaya. Nikaenda nikawa naishi naye pale. Baadaye ndio nikaingia kwenye mishe za minada hizi, nikawa ndio nashangilia
Wakati unafanya hizo mishe za minada, kipindi hicho ulikuwa unafuatilia Yanga. Nataka nifahamu wewe Yanga ulianza lini kuishabikia?
Yanga. Nimeanza yani Yanga ile kiundani kabisa, tuseme nilikuwa ni 2000 na ngapi ile kipindi tumeenda Yanga imeenda 2017 kama sio 16, wakati tumeenda Kenya kwenye Sport Pesa, mashindano ya Sport Pesa Super Cup. Basi
Uliendaje endaje? Yaani na wewe ulienda?
ndio hicho sasa, ndio maana nilivyosema ni nilianzaje, yani kuwa karibu na Yanga ndio safari ilipoanzia kwenye hiyo safari ya nani ya Yanga kwenda kule Kenya, nikiwa naishi Kawe pale, wakati naishi nikiwa kwenye mishe zangu za minadani, mimi Yanga ikicheza naliamsha huko kama kawaida, kwa sababu ukisema kwa upande wa Yanga mimi ni toka zamani sana nilianza kuishangilia, ila kuwa karibu na Yanga chanzo ilikuwa ni ile safari ya Kenya, tukiwa mimi nikiwa Kawe pale. Kwa hiyo watu pale mtaani wakawa wananijua, Kutokana na jinsi ninavyoliamsha Yanga ikiwa inacheza. Kwenda Kenya ndio kipindi hicho Yanga sikuwa inapitia kipindi cha kufungwa fungwa nini, watu wanakata tamaa. Sasa mimi huku hiyo kauli ya ache tu huo mimi nilikuwa naiamsha huku. Sasa huyu jamaa akasema huyu kuna mtu mmoja hivi na hivi, ndio mimi nikufuatwa. Sasa tulivyofika pale makao makuu, mimi ndio siku ya kwanza nimepeleka.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ndio 2017 hiyo.
Baada ya kutoka Kenya.
2017 ndo tulienda kule. Tulivyokwenda kule, sasa tulivyokwenda mimi nilivyofika ndo mimi nikaa natembea na hiyo kauli yangu ya hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, pote la pote hii ni ya kwetu, wache tuwe. I love you Yanga. Basi ile kauli nimeenda nayo, tulivyorudi huku Tanzania mimi nikaendelea na mishe zangu za minadani, nikatoka Kawe nikahamia Mlandizi.
Minadani ulikuwa unauza nini?
Mlandani kwa biashara zangu ni nguo, za nguo toto. Sasa kutokana na ile kushindana kuwapata wateja ndio nikawa nimeweka staili hiyo ya kigelegele. Sasa nikikipiga kina mama kina nani wateja kama wote, na baba wanakuja, lakini asilimia kubwa wateja walikuwa ni kina mama na kina dada. Hivi watu wanajaa basi kana inanipa unafuu wa kupata wateja. Ndio hiyo nilivyoingiza kwenye timu yetu ya Yanga kwamba ukipiga kigelegele watu wanaamka. Haya unasema nini? Ndio naweka yale maneno.
Sasa hivi bado unauza nguo?
Ingawa inapocheza Yanga ni ngumu sana kwenda. Nakuwa naenda kuisupport timu yangu. Yaani kwa hiyo kwanza tulivyorudi Kenya, mimi nikaa niko busy na mambo yangu ya nani ya minadani. Sauti ikaanza
Minada unafanyia wapi mpaka sasa hivi?
Minada ni ya pwani ambayo ndio nilitoa Kaga Kawe baada ya mnada wa nyuki Kawe wenyewe na nani kuondolewa, tulitolewa pale wafanya biashara.
Sawa.
Tukasambaa ndio kuja huku minada ya pwani. Kwa hiyo Jumatatu Bagamoyo, Jumanne.
Yaani kiufupi unakuwa unatembea sehemu tofauti tofauti. Nitarudi huko kwenye sekta hiyo. Tuje tuzungumzie sasa, mmeshapata umaarufu, angalau watu wameshawasikia kwamba wamefahamu Mack ni nani, Kigelegele ni nani, japo kwa uchache. Tukisema kwamba mzungumzie kila kitu ambacho kimeendelea hapa, siku haitatutosha. Itabidi tukae tu yani kwa muda kama mwezi tusimuliane tu tuongee, lakini japo kwa uchache watu ambao watakuwa wanatazama Mpenja TV watapata kuwafahamu japo kwa ule uchache sasa, kwamba wakiwaona sasa hivi wanasema Mack bwana ni hivi na hivi, Mzaramo yule, huyu yule kwa hivi, yule ni wetu unajua, lakini hivyo umeelewa vitu kama hivyo. Tuje sasa katika umaarufu ambao mmeupata kuishabikia timu yenu ya Yanga. Mack, mwanzoni ulikuwa ukifanya kazi ama ushabiki pacha na sasa hivi naweza kusema kwamba ni marehemu yule, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ali Yanga, ndio ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja na staili yenu ilikuwa ni moja ya kupaka masizi. Kwanza mlifikiria nini kufanya ile idea?
Kwanza mi kama nilivyokuambia kipindi cha kwanza mimi nilikuwa mshabiki tu wa kawaida, ila kulikuwa kuna vitu ambavyo kidogo nilikuwa naviongeza bidii kidogo. Kuna kama hivi unavyoona rafiki yangu Kigelegele, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Shabani, naye nilikuwa yani kama bwana sasa mimi nakuwa na bahati sana na watu kupata machizi. Kwa yule jamaa alikuwa ni tukua Yanga ikicheza ni kila sehemu mikoani tunaenda, kipindi kwa Ali Yanga ndio ipo kwenye staili zake. Yani nachokumbuka mimi Ali Yanga kipindi fulani alikuwa kwenye mzunguko wa mbio za Mwenge. Alikuwa katika masuala ya Mwenge Mwenge nini. Hata mimi nikienda mpirani, si unajua mimi kichange na mpirani, kila nikiangalia nafasi naona inaburudishwa ni ya watu, analeta ile kwenye runinga, mtu kamuona vile nikafurahi, kafanyeje. Mimi siku ya kwanza nakumbuka mimi nilikuwa naenda Morogoro mechi ya Mtibwa na Yanga. Ni vichekesho nyie. Nilikuwa na dadangu mmoja anaitwa Jessica Manji. Nikamwingia kwenye ile gari, nikamvaa kama kipensi fulani. Nivaa kipensi. Tukaenda tukakaribia Morogoro. Sasa kabla kufika Morogoro kuna sehemu moja wanaitwa nani hapa Bwawani. Mimi nikajifanya nimeshuka kwenda kujua nini, nikaenda sehemu nikachukua mkale ali masizi. Nikamwambia Jessica, sikiliza. Mimi hapa nikifika Morogoro mimi na jinani watu wasema fresh fresh mwanangu, ndo tuko na matarumbeta na tunakiamsha. Kwetu kuingia Morogoro pale nikaenda sehemu nikachukua misizi nikapaka. Paka ile misizi. Nikaingia kati pale nje sasa katika ile watu mjazano kuna baa moja hivi pembeni hapa kuna mama wauza chakula pale. Alafu pembeni kuna kituo cha polisi. Jamaa akasema, mbona jamaa mbona kafana kama Nali Yanga.
Ai siji sana ba. Nikamwambia hey, ndo mimi.
Ndicho Ali Star.
Ali Star sasa ndo yuko kwenye mbio za mwenge. Nikamwambia ndo mimi, nipe chakula nile. Wallahi sikuficha, dada akanipa plate moja hadi nikagonga nikala, nikatoka hapo. Dada akamwambia fresh bwana, usijali bwana. Nikamwambia poa. Nikatoka hapo na ndugu zangu tumejichanganya pale, nikaja soda zangu nikamaliza hapo. Tunaingia sasa uwanjani. Fika uwanjani nikaliamsha lile kama kazi. Unajua mimi sina mshipa aibu. Unajua mimi mshipa aibu sinaga. Na ndio maana hata unapokuja nyumbani unapokuja wafuateni pale kuja kuwapokeni mapokezi. Nikamwambia naliamsha mimi hata akiwa mke wangu, akiwa mamangu mzazi, akiwa sijui babangu, sijui akiwa nani, sehemu yangu ya sanaa mimi nitaifanya, siwezi kuogopa. Sababu ile ndio sehemu yangu mimi ya sanaa, ili kuwaburudisha mashabiki na kurudisha na jamii nyingine. Kwa tukaamsha siku ile game tukatumeshinda 1-0. Mimi siku niko kipindi kile nakaa kule ng'ambo kule. Nipo kule kwa jamaa mmoja akanifuata akaniambia, bwana Lyanga nasikia amefariki. Na Lyanga amefariki nini? Anambia bwana kulikuwa kwa masuala mbio za mwenge nini? Nikamwambia basi mbele yake nyuma yetu. Mbona watu wanapiga story pale, kwa kuna game moja walikuwa wanapiga story nini mara kwenye mitandao naangalia Lyanga nini sijui ile mitandao nini nikafanyia. Basi ndio hivyo. Basi nikaenda mpira na vaa zile style zile na vaa style watu wanasema yani jamaa ndo anafaa mpaka hata vile vituko wanavyofanya nani. Wale wengine sasa unajua tena maneno watu. Jamaa kajaga kwa mimi, mbona mimi mrefu sana. Yule jamaa senda enough matukio hayawezi. Akiangalia kuna mmoja naye alikuwa na style hiyo maki. Na style ikamshindwa. Mimi nikasema mimi hapa mwendo. Ndo kulikuwa na Ndondo Cup. Ilikuwa Ndondo Cup inafanyika hapa nani hapa Kinesi. Siku wakanikodi misosi. Misosi kipindi na ndo jamaa wangu sasa marehemu akatukodi. Mmoja jamani, mimi nataka mje kuliamsha nani bwana Hamasa. Basi kuna huko jamani akatutia nauli na akatupa na kula tukaenda pale Tandale pale. Ndo kipindi kile ndo Idinado anacheza misosi kidogo wa Azam. Na basi siku naye alifunga goli hizi tatu. Basi tumefika pale nini, baada pale tukaingia uwanjani, kuingia uwanjani watu kaona mbwembwe, si unajua ile amsha watu si unajua mara ile off time tushapiga kidule vitatu. Akaja nani Shafi Dauda akaja kunioja, alifanya kazi zake. Ndo akaanza ile story ya bwana Maki nini, akaniojoji pale. Kaenda ni ndo yani ndo Dauda yani Shafi ndo akaanza ile kunipost post ndo ile akaja
Watu wakaelewa sasa mrithi amepatikana.
Makianga, nikasema mimi Makianga nini ile ndo hamasa za watu ile. Tunaomba usiache nafasi. Alafu nakumbuka kipindi hiko mtoto wangu nilikuonesheni Musaina alikuwa bado kadogodogo. Nilikuwa nataka mikoani, yani nafika kipindi sister. Yani paka mimi mtoto kuna siku moja nakumbuka hapa Mwenda Pole. Kanifuata kwa nyuma nikawa namkimbia kipindi niko na miaka 3.
Ulikuwa unaenda kwenye timu kwenye mechi.
Kwenye timu, naenda kwenye timu namkimbia, namkimbia. Nafika unaambia watu wakaja wakakizuia. Nataka babangu, nataka babangu, afu gani ndio ile natusubiria kina Jessica pale. Da ise. Leo inuma sana, nikasema jamani, hii Yanga kweli itaniua kweli. Yaani wakati huo nilikuwa nimetoka Mwanza tumrudi Dar es Salaam, tumekaa siku mbili tunaenda tena nani Mbeya kucheza na Prison. Basi nikakaacha pale katoto, nikaingia kwenye gari Musani amekiacha, nikaa nasikitika ndio hivyo. Ndio nifanyeje, tukaendelea tumeendaenda tuko mbele, matarumbeta anapigwa tena. Yale mazo yakanitoka tena, nikaona basi bwana. Basi ndio hivyo tumeendaenda. Ingawa mke wangu alihitajika aje hapa, lakini kutokana na matatizo kidogo, ana vidonda vinamsumbua. Kwa kashindwa kuja huko ndani hapo, kaa anajisikia vibaya, kwa hata kuzungumza anashindwa, kwa akaomba akasema kwamba anakombeni lazi kutokufika.
Kwa bahati nzuri jamani, tumemuona kwa sababu mwanzo tuliwaahidi tukaambia tutazungumza na mke wa Maki, kwa sababu mke wa Kigelegele ni kwamba amesafiri, alituambia ameenda kwao kwenda kusalimia kidogo, lakini tulipata bahati pia kumuona mke wa Maki. Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, kama alivyosema mwenyewe hapa Maki kwamba hayuko vizuri sana kiafya. Kwa hiyo sisi tumelipokea hilo na tumemwacha aendelee kupumzika, tunapiga story. Lakini yote kwa yote tumemuona wifi yetu, tunasema mashallah, kajaliwa jamani. Msimuone hivi Maki.
Bwana, ile unalizungumzia unajua ni sahihi. Kwa sababu mimi kipindi fulani dogo alivyokuwa ndo kadogo kachanga sasa kinatoka 40. Mayo shahidi hata Jessica mwenyewe yupo shahidi hapa anaongea hapa Jessica shahidi. Watu akanichukua mimi kama muni muni, si unajua ile muni muni, na lolote sijui kama misisi sijui lele. Wewe una familia una nini? Mami hata ukisema familia unajua Jessica anasikia watoto anasikia anajua mimi kweli familia ninaye. Na hata ndugu yangu Kigelegele anajua kweli familia naye. Hata siku ilikuwa na sherehe ya mtoto wangu 40.
Nikawalika watu wa Yanga. Dada niletewa zawadi. Zilikuja gari mbili pale Costa pale Membe Saba kwa bi mkubwa, watu wanasema Yanga anacheza huku. Mtoto kaitwa mazawadi. Kuja pale unaambiwa kakuta mama anang'aa si mchezo.
Wanaona chuma hicho.
Chuma. Watu wanasema Maki bwana Bwana huyu ndo mkeo. Nikamwambia mimi ndo mke wangu wewe. Ushakusikia muni anakaa na mwanamke ambaye ajitambue hajielewi, mwanamke ambaye ana hata sura hata haiti. Mimi nakaa na chuma umekiona kabisa mtoto wa Kiarabu huyu. Basi Jesse tunajua utani wake. Sema nimekiona wifi yetu yuko vizuri. Na bwana usijue kunitandana utokege naye kupenda gapenda gaba vijana mgeni labda kimfano nilikutana tena na kingine achana nao. Nikamwambia pwete la pwete. Basi ndo kama hivyo, kama kidogo ulivyomuona pale kwa mbali tu mke wangu, ukasema kweli Maki ana chombo, ana mke mzuri kweli.
Chombo cha kwenda.
Chombo cha kwenda ni sehemu yote, yani hata ukisema ni naamua sasa sipaki masizi sasa. Sasa naamua sasa nyinyi mtoke na kwenu. Sawa, mnojishaua pale mnakuja pale. Na mimi sasa naamua sasa na siku nasema sasa kula bling bling zangu. Alafu na pacha yangu pale nakula bling, alafu nasema sasa leo tumeamua leo sasa Yanga ndio ubingwa kashaubeba tayari. Hii ni kwenda kwama kushangilia kutia hamasa fulani. Natia mtoto wangu pale pembeni, mke wangu hapa kati, mimi mwenyewe niko hapa, ndugu yangu pachangu na mke na mtoto wake. Maana sisi mpaka watoto zetu je mapacha.
Na nimeona tu mtoto wako mmoja tu. Ni huyo huyo uko naye au kuna wengine ambao hatujafanikiwa sisi kuwaona leo?
Sasa mwandishi huko sasa. Kiukweli bwana hata mke wangu anafahamu kwamba mimi na mtoto mwingine tu nje nilimpata kabla ya yeye huyu. Ni mkubwa tu mwaka 2001. Yaani mpaka sasa hivi mimi unapozungumza na mimi nina mjukuu.
Mjukuu.
Na mjukuu.
Hongera.
Unajua tena watoto wao tena mshazaa. Unajua bana zamani sisi tulikuwa tunazaa ile kama ile kiselasela ile nini, mnachana mnafanyaje ile. Amuishi na mke nini ile kiselasela sana. Kwa tufukuja na yule mwanamke tulikuwa kama tumepishana mara kukaa hivi ndio ile mtoto anakuja tu kwa mara moja mara hivi mara hivi anasoma anasoma, matokeo yake masomo usikaachishwa huko. Mimi nakuja kushtukiwa baadaye naambiwa bana huku una mjukuu. Kwa mimi na mjukuu wa kike na watoto wawili wa kike. Umeona mwingine anaitwa Musaina, mwingine anaitwa Mwajuma, kana sio Wazalamu ndo majina yetu yale. Kwa hiyo ukipenda baba Mwaje au okay, baba Mwajuma, ukipenda baba Musaina, watoto wangu kama unavyomuona pacha vile vile. Umeona bwana. Kiuhalisia kuhusiana mimi na mke wangu tumeanza kuishi tangia mwaka 2010. Tumeanza kuishi Kiluvya. Kiluvya kwa Komba. Tumekaa pale takribani miaka 5. Huku na huku tukaja tukahamia huku Mwenda Pole mpaka hivi sasa tupo na mke wangu. Umeona bwana tumeshibana kweli, tumeshibana ingawa ndo hivyo ndoa zina siri nyingi. Umeona bwana kugombana kupo hatukatai. Maongezi ya kugombana yapo ndani ya ndoa, lakini kiukweli kiuhalisia mke wangu mpaka leo na mwaka naye wa 12 mpaka mwakani tukienda mwezi wa kwanza mwaka wa 12. Umeona?
Anapenda mpira na yeye kama anapenda mpira ni shabiki wa timu gani? Na kama hapendi basi haitokei hizi vurumai za hapa na pale unapokuwa unakwenda wewe kushabikia Yanga.
Kiukweli mimi mke wangu hapa make tangia kipindi hiko naanza kuishi naye, yani kwamba simuelewi uko upande wa Simba au Yanga, lakini kafika kipindi nikamwelewa yuko upande wa Simba. Lakini kwa hivi sasa mpaka anavyozungumza hapa naye anavutika upande wangu kutokana mume wake jinsi ninavyopata tabu, ninavyotembea na timu, ninavyofanyaje huko sometimes na sehemu anafanyaje. Kwa naye kidogo abidi aniunge mkono awe katika upande wangu mimi. Kwa sasa hivi mke wangu mimi ni Yanga. Unajua mwanamume ni mwanaume. Mwanamume huwezi kushindana naye. Lazima atakufuata wewe. Na ndio maana unaambiwaga mwanaume hata katika swala la dini, yani mwanamume ndo anambadilisha mwanamke kwa dini fulani kwenda mwanamke ana dini hana nini. Yeye anachoambia ndo kile kile atafuata tu, anachoambia kile kile atafuata.
Hili tutaliita huba limekolea nazi, tunasema hivyo bwana. Acha nigeukie kwa Kigelegele. Kigelegele bwana, wewe uona watoto wangapi bwana? Nimesikia tu baba nani, si baba Tunu eh?
Naam, baba Tunu. Mimi na mtoto mmoja. Sasa hivi ndo anafikisha tafuta mwaka wa pili. Naitwa Tunu. Basi
Hongera bwana, nakuona akaona kazuri mashallah, na kaposti post nako kawaiti. Mimi nimebahatika kukaona kwenye picha.
Ndo kale kale kama mnakonaga na kwa na kaposti sana, ndo mwanangu mwenyewe, na kiukweli mimi nampenda sana, na hata kabla ya kupata mtoto mimi huwa mimi ni kipenzi cha watoto, nawapenda sana watoto. Awe ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike, yani wote mimi nawapenda sana, na niseme tu kwamba nampenda sana mtoto wangu Tunu Anwari au Tunu Nyambese Mwita Wambura.
Nakupenda sana mwanangu.
Hajaanza bado na yeye kuonyesha kwamba anapenda penda mpira au michezo mingine hivi.
Kilo kikaa nacho dakika 2 tu aseki, nikiana harakati, ila
Unamlazimisha we Yanga eh?
Sio kumlazimisha. Alafu labda hebu ili niliweke sawa. Ujue mimi hakuna kitu ninachokipenda sana mtu achague mwenyewe kile anachokipenda yeye kutoka ndani ya moyo. Ndio maana mnakuja unapata labda kiongozi anakuja kuongoza Yanga au anaongoza hao wenzetu wa pembeni pembeni, ila moyo wake ukiwa upo upande wa pili. Mwisho wa siku badala aitendee yale ya kweli ya kuhusu kile anachokiongoza, anakuwa kamoyo kako upande wa pili, anatamani kule pawe hivi. Kwa hiyo mimi napenda mwanangu ena akipenda Yanga nione kweli huyu ni mwana Yanga. Na kama akipenda wale Mabata FC sijui ma Simplisi, Manyau, Makolo, napo nitasema pwete ya pwete. Maana intakiwa itoke hapa. Kama mimi baba yangu ni Simba, mpaka sijui baba zangu wadogo Simba, mke wangu Simba, mama yangu tu ndio Yanga na mimi labda na wajomba baadhi, lakini wengi Simba.
Moyoni kabisa.
Lakini mimi miongoni mwao, katikati yao, kwenye moto, kwenye hatari, nikachomoka peke yangu. Na leo hii nimeweka ushawishi mpaka kuna mjomba wangu Luka yuko huko nyumbani ameshasema yeye na Simplisi, yeye na Simba basi kahamia upande wangu mimi, na naendelea kuenjoy na kufurahi zaidi. Si unaona bwana, hata hivi kizuri kinapendwa na wengi bwana.
Anasema kizuri kinapendwa na wengi. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina fao, lakini pia mashine aina ya XCMG, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na salama. Kama unatafuta ulinzi kwa ajili ya mali zako, lakini pia ulinzi binafsi, basi unaweza kuwaona na kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kuweza kuona mambo jinsi yalivyokuwa yako mazuri. Mimi nikiwa namalizana hapa na Kigelegele pamoja na Mack Yanga, nataka nifahamu sasa, mmeshakuwa mastaa, tunazungumzia hivyo. Kwa maana hiyo ukipita sehemu sasa hivi mtu anajua kwamba huyu ni Kigelegele, lakini pia huyu ni Mack Yanga. Faida ambazo mnazipata kwa Yanga au kupitia ustaa wenu huo ni zipi? Na pia kwenye faida lazima kunakuwa kuna hasara, kwa maana ya changamoto ni zipi?
Upande wa faida niseme tulizozipata kutokana na majina yetu ni kutuongezea idadi ya marafiki, kujulikana kwa watu wengi sana ndani na hata nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi kuna watu nawasiliana nao wapo Kenya, wengine Dubai, kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo mi faida kubwa ni hiyo kwamba imenifanya nijulikane kwa watu wengi tofauti na zamani, na kupitia kufahamika kwa watu na maisha ni watu, watu ndio wanatoa michongo. Michongo haiwezi katoka tu hata mwenyekiti tu wa mtaa kujui unategemea michongo. Michongo inatoka kwa watu, na ndio maana nasema maisha ni watu. Kwa hiyo mimi faida ni hiyo.
Changamoto?
Changamoto iliyopo ni kutokana na maisha, labda niseme kwenye ndoa zetu na kwa watu wachache ambao unakuta hawa, yani wanachukulia kile tunachokifanya sisi, au mimi nisemee nafsi yangu ninachokifanya mimi, yani inakuwa wanaona kama vile ni ujinga fulani, na kuja mwingine mpaka hata analopoka na kuambia tu wewe nini unaisaidia nini Yanga wewe, zaidi ya kuizalilisha tu unaipigia vigelegele sijui unaizalisha. Sasa mimi nakuja watu kama wale ndio unakuta wanawarudisha watu nyuma. Mngeanza kukwambia wewe Yanga sisi wa Yanga wa kitabu sijui Yanga ni nini. Sasa ni vile vitu vinakuwa vinakera, lakini unaangalia asilimia kubwa, je, ni ipi inayo support? Je, hii inayoponda ndio kubwa au ile inayo support ndio asilimia kubwa? Ukiona asilimia kubwa inayo support kile unachokifanya, basi unaendelea kusonga nacho mbele. Kwa hiyo vitu kama vile hao wachache ambao unakuta wanarudisha nyuma, kwa kweli inakuwa nafsi wakati mwingine inauma, nafsi inanyong'onyea, unaona. Labda kwa familia unakuta mke wangu labda una mume sijui anapiga vigelegele, sijui nini cheka. Sasa inakuwa inaleta mgongano. Kwa hiyo jamani, mimi nachowaomba tu watu watambue hiki tunachokifanya, tunafanya kwa sababu ya kile Mwenyezi Mungu alichotuwekea ndani yetu sisi, tunakitoa kwa watu wakione.
Ili watu waendelee kuwa kitu kimoja katika kuisapoti timu yetu ya Yanga Afrika. Naona.
Sawa. Na kwako Maki, faida ambayo umeipata kupitia huu maarufu uko nao na changamoto unazokutana nazo ni zipi?
Kiukweli changamoto, unajua mimi niseme ukishakuwa na jina lazima upate changamoto nyingi. Sababu si wote mnapokuwa ndani ya timu au mashabiki jinsi walivyo, sio kama wote mnapendana. Unajua unakuta kitu ambacho labda anachokifanya ndugu yangu kile kigelegele, kuna mwingine nafasi ile alikuwa anahitaji sana ipate, lakini anashindwa kutokana ndo akufikia sehemu ile. Unakuta hata kama huu, ingawa ndio wanasemea kwamba kusema bwana Maki amelisi, sawa, ndio kuna ulisi, basi hata yeye mwenyewe ungekuja ungelisi, kwa sababu kuna vitu vya vipo, lakini yote kutokana na nini? Ni changamoto. Kwa hiyo changamoto mimi nisemee kwamba tunazipata ni changamoto kubwa sana na ndugu yangu. Alafu tuseme hata hususani jinsi tunavyosafiri, yani kusafiri tunasafiri hivyo hivyo kwa sababu kutokana na ndugu yangu kwambia tushatengeneza tayari jina, yani kujulikana na kila pembe zote. Sababu unaweza ukajikuta ukatoka hapa, yani mkatembea tu, yani mbele kwa mbele, yani bwana yeye liwalo na liwe huko huko, tukipata lift tukifanyaje, basi maisha yaende kusudi nini? Kutokana na kitu ushaingia nacho moyoni.
Kwa maana mnakuwa mnaweza ikatokea kuna mechi mkoa fulani, lakini mifukoni hamko vizuri na mnasema kwamba tutakwenda tu kwa majina yetu, huenda tukafika tu vizuri.
Hilo ni kweli. Na hilo ni kweli sababu hata hii mechi ya mwisho tunacheza na Mbeya Kwanza kabla ya kwenda dabi, tulikuja mimi na ndugu yangu sehemu moja pa Iringa. Tukafika pale, ndugu yangu akawa anaelekea Dodoma kidogo, kuna kazi yake anavyokuambia ya muziki kidogo, kuna issue fulani alikuwa anaenda kurekebisha. Basi mimi nikamwambia ndugu yangu ngoja niende hivi nyumbani kwa sababu kutoka naye si shemeji hayupo home. Kwa mimi niache niende kwa sababu kutoka na familia sijaicheki muda mrefu. Kwa mimi niache nitangulie, wewe utaelekea Dodoma. Basi kweli kweli ndio hivyo kama tunavyosema umaarufu mali sana. Yaani mikitendo nilivyotoka tu pale babani nilivyopongia hivi, kweli nikapata gari moja, gari ndogo. Jamaa paka mule ndani ya gari akaniuliza ulikuwa wapi Kigelegele? Nikamwambia bwana ule pale pale alipo ule pale unasema anaenda Dodoma, anaelekea Dodoma. Kwa kweli ndo nikapata lift nikaja zangu mpaka Dar es Salaam pale nilipanda mida kama kwenye saa 10 nikaingia Dar es Salaam kama saa 6 nimepanda bure njiani wanavyonunua vitu huko nakula nao. Umeona bwana. Ingawa katika ndani ya gari ule dereva ni Yanga, alikuwa pembeni ni Simba. Kwa vile vitu ambavyo tukawa tunabishana bishana mule ndani, yani kucheka cheka, kusurprise, kufanyeje, yani vyote ile kutokana na ule umaarufu uliokuwa nao. Na kingine changamoto tunazipata, unajua unapokuwa na jina, yani ukishakuwa na jina, yani ukubaliana na kila jambo. Kikweli mimi kikweli kwa upande wangu nimepambana kweli, kweli nimepambana. Ingawa maisha yangu ndo kama unavyoona, kama ulivyokuja nyumbani unaona maisha yangu ndo kama haya. Kwa hiyo usije ukaniona huko ukaona jamani mtu mkubwa bwana, mimi sina hali aina yote. Kama nilivyomuelezea ndugu mwandishi nyuma, mimi kazi yangu ni niko pale Mbezi stendi, kazi yangu mimi nafunga milango, magari, ndio kupata pesa kula na familia yangu. Nikitoka kuelekea zangu kama kwenye mechi hivi, huenda mfukoni nikaacha sina hata 100, nikaacha nyumbani familia yangu ikala vizuri, nikanunua kama mazingira yote ndani tukaweka mambo yakaenda sawa. Nikatoka baba ndugu yangu, wewe familia yako imekaa vizuri, imekaa vizuri bwana, uko vizuri, tutoke. Tunatoka tunainua mguu wetu tunatembea. Kwa hiyo hizo changamoto nyingine tunazipata kupitia hata familia zetu tunaishi nao, wake zetu. Maana wake na kweli nao wana changamoto. Sababu changamoto inakujaje? Kwamba mume wangu bwana, jamani kila mechi anasafiri anaenda mikoani. Kila game anasafiri anaenda mikoani. Kila mechi anasafiri anaenda mikoani, mara taifa anaenda, mara kaudi huku kaenda. Mimi kwa upande wangu nasemea Mwenyezi Mungu naomba yani hazidi kutuweka katika mfano mzuri mimi na mke wangu jinsi ninavyoishi. Yani kwamba asisikilize maneno ya watu nje. Umeona bwana, unajua hizi ndoa zinagombanisha watu. Asisikilize maneno ya watu mtu aina yote nje, wala kusikiza kitu aina chochote. Sababu kuna mpira alafu kuna maisha ya baadaye. Sababu ushakijijengea brand, kuna watu nyuma wanakufuatilia. Yani mimi waga mimi wana kufichaga waga siwezagi. Narudia tena, sisi tunavyotembea, tunapotoka kwenda kuangalia timu yetu pendwa Dar es Salaam Young Africans, huwaga tunaenda kwa nguvu za wadau za kuungaunga njiani mpaka unapoingia eneo la tukio. Kutoka pale eneo la tukio unarudi unageuka Dar es Salaam. Hivi dada, mimi nikuulize, hivi kuna mtu gani kabisa, mtu anakukabidhi vyumba viwili, gesi, unafika pale unachukua gesi bwana, chumba bwana, mwanangu chukua chumba na mimi nachukua chumba, tunaingia zetu kati huko mitaani, tukifika huko turudi, nani anaweza kukabidhi? Lakini sio unakuta mimi na ndugu yangu Tunaweza wakachukua chumba, mimi nikachukua chumba, tunaingia guest pale kwa vyumba, kila mtu chumba vyake. Bwana sister, tutakupa hela. Kweli kutoka nini? Jina ambalo unajitengenezea, mtu kitoka ukishavaa vazi, kidogo vipi? Mambo vipi?
Hiyo ni faida ambayo nyinyi kwenu mmeipata kupitia umaarufu wenu, si ndivyo?
Huo ndo ambayo ndo tulipitia hiyo umaarufu, kwa sababu kutokana hile jina, unajua unapoonekana sio waga tufichaji. Sababu yale mavazi ambayo tunayavaa, ndugu yangu pale akishapiga usongo wake kilemba, mimi nikishapiga ile element langu lile, umeona bwana, koti langu ile, maana watu wanasema bwana ile koti au ninaambia wewe ile koti bwana bei yake huwezi kulinunua hata siku moja. Na haliwezi kulipata. Ule ndio umaarufu ambao uliotutengenezea sisi kujulikana sehemu aina yote, hata gari aina yote, hata lori inatoka kule. Wakisimama tu wakiona kilemba kile, wakiona element ile pale, bwana hawa hapo wachukue. Kwa ndio maana kuta sisi kwa kujengea kwamba umaarufu wetu tunaweza sije kwanza sije tunaweza hata sije tukajidhamini. Ukala hata tatizo lote la ghafla ukajidhamini. Ukala hata kitu chochote ukajidhamini. Kama ndugu yangu imechambea kaja tu kuja pale tu. Yani alivyofika kwanza anauliza kule polisi, ukija ile kwa wapi? Nikamwambia bwana pacha yangu bwana nimemwacha yupo kule. Hebu mwite bwana faster bwana, nampa dakika 2 hapa, nipe namba zake. Nikampa namba pale akataja ndo nifanya yani ile kitendo napiga simu, kumbe bwana kashafika nyuma. Vipi kile safi. Una kitambulisho hapo? Nacho hapo. Katoe photocopy pale. Faster tu. Sasa wewe nani mtu anaenda kudhamini kama mtu anakwambia toa kitambulisho fanyeje? Umeona bwana pale kesi na hivi nani anaweza kudhamini kama je, ungekuwa kama una jina mtu wa kawaida?
Ingekuwa ni changamoto.
Singekuwa shida pale unalala kituoni unafanya hata mwezi mzima. Tukio ambalo ulifanya leo ujue tukio lingine ujue mpaka kuja mnafikia hatua mnagombana askari, ujue tukio lingine kama ile pale huwezi kutoka. Lakini kutokana na umaarufu uliojenga kwamba hawa hata nikiwatoa hapa, hawa na sehemu ya kwenda. Hii yenyewe ndio nembo ya taifa hapa tayari. Utazunguka hapa. Hivi mimi na tatizo lote kweli unanipa labda mzigo wako samani yote tena sema napitia huko napitia huko naenda kuuza. We, sio tafuta nikanye debe.
Haya, hao umewasikia Mack Yanga lakini pia na Kigelegele wameweza kuzungumzia faida lakini pia na changamoto ambazo wamekuwa wamekutana nazo kwenye umaarufu ambao wameupata na kwa staili zao ambazo wao wameamua kuishabikia klabu yao ya Yanga. Unajua unapokuwa una kitu ni changamoto ni nyingi, lakini pia faida pia unakuwa nazo. Hakuna kitu kinachokuwa na faida tupu wala kinachokuwa na hasara tupu. Ilikuwa ni furaha na ilikuwa ni muda mzuri sana mimi kukutana nao hapa, tukaweza kupiga nao story. Mpenja TV tumewatembelea hapa Kibaha, mtaa wa Mwenda Pole kwa Mzee Masawe, ndipo ambapo leo tuko napiga story na rafiki zangu hapa.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.